Yut'imuni, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah ndo anayetoa na kupanga na kukadiria hizi riziki zetu, na yeye ana nguvu isiyoshindika. Si kwa ujanja wa mtu wala elimu yake kupata anayopata, ila ni makadirio ya Muumbaji, kapitisha tangu mapema, wewe uwe vipi ufanye vipi. Yani man amana minhum billahi wal yawmil akhir, man amana billahi wal yawmil akhir, ay man amana min hadhihi tawaifi, mtu yoyote katika mataifa haya yaliyotajwa hapa, ya Muhammad, ya Musa, ya Isa na mapagani, man amana, atakaye amini kwa sharti zile za imani zinazotakiwa, min hadhihi tawaif, katika mataifa haya yaliyotajwa hapa, imanan sadiqan, imani ya kweli kweli inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, fasaddaqa billahi, akamsadiki Mwenyezi Mungu kwa yote aliyoyatolea habari, wa aiqana bil akhirah, na akawa anayakini kuwa anachokifanya leo kitauliziwa akhira, wa amila salihan, halafu akafanya mema, kaamini halafu akafanya mema, yani amila bi taati llahi. Mema yanayoitwa mema ni yale ambayo Mungu anayakubali na kadhamini malipo. Kwa hiyo anayefanya bitaati llahi, analolifanya analifanya ili kumtii Mwenyezi Mungu, fi dari dunia, hapa duniani. Maana baada ya kufa hupewi chumba ukamwambia basi madamu hukuwahi duniani, hapa kaburini fanya ibada mpaka siku ya kufufuliwa ziwe zinakutosha. Baada ya kufa ndo hamna tena ibada, Sheikh. Ibada ni hapa duniani, na ambapo wewe ndo umeona hapa ni muhimu sana kwako. Kwanza uwahi ujana wako, kwanza utumie pesa zako, kwanza utumie elimu yako kwa unavyotaka mwenyewe, mpaka siku ya kufa inafika, ya Mungu hujayafanya bado, utaenda kuyafanya wapi? Hamna fursa nyingine. Waingereza wanasema opportunity never comes twice, bahati haiji mara mbili. Ukiitupa hii ya sasa, ikikutoka ndo basi tena ushajiandalia mahala pabaya. Kwa hiyo unalolifanya leo hapa duniani linatakiwa liwe katika vipimo na vigezo anavyoridhika navyo Rahmani, iwe ni ibada na yeye adhamini kwa hili nimetendewa mimi na nitalipa. Watakaoishi hivyo, falahum ajruhum inda rabbihim, hawa kwa yote walioyafanya upo tu ujira wao mbele ya Mola wao. Mwenyezi Mungu hapotezi amali ya mtu. Inna Allaha la yudhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, Allah hapotezi ujira wa aliyetenda kazi yake kumtendea Mungu yoyote kati yenu, awe mwanamme au mwanamke, tendeni kwa ajili ya kwenda kulipwa. Kwa hiyo waliotenda wakiwa na imani, falahum ajruhum inda rabbihim, upo tu ujira wao mbele ya Mola wao. Yani lahum thawabuhum inda Allahi, zitakuwepo thawabu zao, malipo yao mbele ya Allah. La yudhi'u minhu mithqala dharratin, Mwenyezi Mungu hatopoteza katika amali zao hata uzito wa dharra. Bwana Abdullah ibn Abbas anasema dharra ni kama mmoja wenu kuweka kiganja chake cha mkono chini kwenye mchanga, halafu akakinyanyua kiganja chake, bila shaka patakuwa pana punje zimegandaganda kwenye kiganja. Kila kilichoganda hapa hakikuanguka, hiyo ndio inaitwa dharra, ni punje ndogo sana nyepesi. Kwa hiyo kama umefanya amali zako katika amali za duniani mpaka iliyo na uzito wa dharra, Mwenyezi Mungu haipotezi, itakuwa imesajiliwa tu kwenye kumbukumbu za matendo yako, na siku ya hisabu itapigwa thamani hiyo hiyo na ijulikane anastahiki huyu kulipwa kiasi gani kwa amali hii. Wa in taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah anasema tendeni mtakavyo, lakini amali zenu mnazofanya, hata kawa itakuwepo amali yenye uzito wa khardali, tutaileta tu siku ya hisabu, hatuipotezi. Na sisi tunatosha kuwa ni watunzaji wazuri wa hisabu na kumbukumbu. Khardalin, wasomaji wa chemistry nyinyi mnasema, mnasoma skuli kwamba kuna kitu kinaitwa atom, the smallest particle of an element which cannot be split up by any known chemical reaction. Hicho kitu kidogo kabisa katika element yoyote ambacho kwa udogo wake hakiwezekani tena kugawika mara mbili kwa njia yoyote inayojulikana ya kikemikali. Si kipo kichembe hicho kiduchu hakigawiki tena. Allah anasema hicho pia kama ni chako hakipotezi, atakilipa. Kikiwa kizuri, kikiwa kibaya, si chako. Hakuna rekodi ya kuwa nimetenda kitu fulani kimetupwa, mbona sikioni katika vizuri vyangu.
Maana vizuri ndio utakavyovikumbuka upesi, vibaya utatamani visahauliwe, lakini havisahauliwi. Kwa hiyo Allah hadhulumu, na haya yote yatakuwa ni yenye kutunzwa vizuri na atalipa. Kwa hiyo man amana billahi wal yawmil akhir, mwenye kuamini Mwenyezi Mungu katika watu wote duniani, waumini, Mayahudi, Wakristo, mapagani, wakitengeneza imani yao kwa kiwango anachoridhika Mola wao, waamila saliha, imani yao ikatendewa amali njema, yani amali anazozikubali Mwenyezi Mungu, akajidhamini kwenda kuzilipa, basi Mwenyezi Mungu anasema falahum ajruhum inda rabbihim, watu hao yatakuwepo tu malipo yao mbele ya Mola wao. Sio kwamba hayo yanayosemwa na watu wengine wa dola au wanawachuoni wa umma, kwamba mradi tu anajua kuna siku ya kiyama na mema kafanya, kasaidia bajeti za nchi maskini, kawachimbia watu kisima, basi si lazima amwamini Muhammad. Mtume Muhammad anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa na yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyatin wala nasraniya, hatosikiapo habari zangu mimi katika umma huu wa mwisho Myahudi yoyote na Mkristo yoyote, thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu akafa Yahudi huyo au Mkristo huyo mpaka anakufa hajayaamini niliyotumwa kwayo, illa kana min ashabi nari, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni tu. Ni lazima wamwamini Muhammad na watende kwa mujibu wa maagizo yake, ndipo ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa yuko radhi. Mitume wote ni kama ndugu, wametumwa na bwana mmoja. Kumkataa mmoja ni sawa na kuwakataa wote. Yani lahum thawabuhum inda Allahi, waliofanya vyema na walioamini na kufanya vyema, malipo yao yatakuwepo tu, yatathibiti mbele ya Allah. La yudhi'u minhu, Mwenyezi Mungu hatopoteza katika hayo malipo yao mithqala dharratin, hata kinacho uzito wa dhara hakipotezwi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na hofu yoyote wala hawatakuwa na huzuni. Laisa ala haulai almu'minina khawfun fil akhirah, waumini wa aina hii walioamini kesha wakatenda hawatakuwa na hofu kule akhira. Mwenyezi Mungu atuorodheshe na sisi kuwa ni miongoni mwa hao. Hawatakuwa na hofu akhira. Hina yakhafu alkufaru, pale ambapo makafiri watakuwa na hofu sana. Leo wanatembea kifua mbele, piga Waislamu mpaka 100 si tatizo, wawekee makanisa 2000 kwa mpigo, wafanyie hivi. Wanaona kama wanavyofanya ndo deal kabisa, bila ya woga leo. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani makafiri baada ya kufa tu, ile anaondoka duniani yanamjia majuto na anatamani lau na yeye angelisilimu, kwa sababu dunia sasa hivi inawafanya watu makafiri wajisikie kama wamelala hivi, wameghafilika kabisa, wanayapima mambo kinyume nyume. Lakini baada ya kumaliza dunia ndo anayaona mambo katika uhakika wake, kila kitu kiko clear in reality, anayaona. Kama malaika anawaona pale, kama wewe ni mbaya wanamwambia wewe khabithi utakoma. Hivi ndio ilivyo. Sasa pale atakapojikuta yuko kwenye mazingira magumu, ataomba sasa mabadiliko, lakini fursa imemalizika. Kwa hiyo Allah anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani makafiri lau wangelisilimu. Sasa kwa wewe kila unapowalingania hawakubali, dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Kama hawataki la kuambiwa, waache tu, hakikisha ule ujumbe umefika. Ukishawafikishia ujumbe basi si lazima waamini. Dharhum, waache tu baada ya kuwafikishia ujumbe, yaakulu wa yatamatau, wale ovyo na kustarehe. Dunia nzima hii makafiri wanajua vitu viwili tu vyenye raha ya dunia yao, ni kula na starehe. Wayulhihimul amalu, wacha matumaini tu ya wadanganye. Fasaufa yaalamun, muda si mrefu watajua uhakika wa mambo. Na muda ambao sio mrefu, Mwenyezi Mungu mara nyingi akiuzungumza ni haya maisha ya dunia. Hata kama unaishi miaka 100 itakwisha, na siku ambayo miaka yako inakwisha ya kuishi ndo utauona uhakika wa mambo ya akhera.
Lakini muda tena wa kufanya chochote cha mabadiliko utakuwa umepotea. Na kwenye suratu Muhammad Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Mwenyezi Mungu atawaingiza kama alivyoahidi walioamini na kutenda mema, atawaingiza kwenye pepo ambayo chini yake mnapita mito mbalimbali. Walladhina kafaru, lakini wale waliokufuru wao hawakutaka kuamini duniani, muda wote wanaokuwekwa hapa, yatamatauna wa yakuluna kama taakulul an'am, wanachokijua makafiri ni starehe na kula ovyo. Yatamatauna, wanastarehe sana. Wameambiwa watu wavae nguo, wao wanavua nguo wakajianika tu basi hivi hivi, starehe wameendekeza. Wayakuluna, na wanakula ovyo, kama taakulul an'am, kama wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, na madam ni makafiri, moto ndiyo fikio lao. Mwisho wa yote mahala watakapofikia ni motoni, kwa kuto kumheshimu Mwenyezi Mungu, kwa kuto kuamini na kutenda vyema. Kwa hiyo hapa Allah anasema waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakapractice imani yao kwa vitendo, basi la khawfun alaihim fil akhirati hina yakhafu al-kuffara, hawatokuwa na hofu waumini waliotekeleza imani yao siku ambayo makafiri watakuwa na hofu kubwa. Minal iqabi, kitakachowafanya wawe na hofu ni kuogopea adhabu. Wayahzunu almuqassirun, na siku ya akhera watahuzunika waliofanya haba. Taksiri ni kupunguza, eh? Yani kama sisi kila mmoja wetu anao uwezo wa kufanya yale yaliyowezekanwa kwake kuyafanya 100%, lakini atakapojifanya ni mtu wa mengi huku na huku anataka akatekeleza majukumu yake ya kiibada 50%, atakuja kusikitikia ile 50% aliyoiharibu. Atasema nilikuwa nina kila uwezekano mimi wa kufanya vyema kama fulani, lakini sikufanya kwa bahati mbaya. Sasa hiyo bahati mbaya kule akhira inakuwa haina nafasi. Mtu atahuzunika, ahuzunike na kuhuzunika kwa kuyajutia yale ambayo yalikuwa yeye ayapate, lakini kaipoteza ile fursa bure. Sasa anaitaka, anaambiwa ile fursa imepotea na haipatikani tena. Kwa hiyo waliofanya chini ya kiwango watahuzunika sana, watajisikitikia sana, lakini walioamini na kutenda kwa kadiri ya uwezo wao, wao hawatosikitika wala hawatokuwa na woga wala hawatohuzunika. Yauma yahzunu almuqassirun, siku ambayo watahuzunika waliofanya chini ya kiwango. Ala tadyi'i al-umri, watahuzunikia kwa kuupoteza bure umri wao wote waliopewa wa kukaa duniani, ambao ilikuwa ndo rasilimali yao ya kuitumia kufanyia mema. Na watafuiti thawab, na watahuzunika na kusikitika kwa kule kupitwa na malipo, kwamba anakuja kumuona mtu siku ya kiyama mwenzake, yale malipo aliyolipwa na daraja yake ya peponi, aseme ah, fulani tulikuwa wote hivi tunakaa jirani nyumba hii na hii, tulikuwa tunafanya kazi yote, yeye kapata vile, mimi sina kitu, au mimi niko chini ya kiwango na uwezekano wa kufanya zaidi kuliko yeye nilikuwa nao. Sasa hiyo ndo nini maana yake? Kama kusoma mmesoma mwaka mzima, mtihani mmefanya pamoja, mwenzako kapata 95%, wewe umepata 62%, alafu unasema mimi kwa darasani, kwa kazi ya darasani alikuwa haniwezi ati yule, yeye alikuwa anakuja kusoma kwangu, lakini ndo mtihani wewe ushafeli, umepata 62. Inawezekana pass marks ni 50%, ukipata 50 pass tayari, lakini wewe umepata 62, mwenzako kapata 95, alafu usema yule alikuwa anakuja kuniuliza mie yule maswali. Hicho si kigezo. Wakitakiwa wenye vyeti vizuri au wenye matokeo bora, wewe humo kabisa, anakwenda yeye. Kwa hiyo na akhira watu watasikitikia mengi katika haya. Mungu atustiri kakindo kama akina sisi hapa. Yule watu wengi wanasikiliza maneno yake, mbona yeye yuko very poor? Matatizo inakuwa mashakili, yani bla bla nyingi, kumbe hamna kitu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio inafanya watu waje wasikitike sana.
Mwenyezi Mungu atunusuru na hivyo atusaidie tunachokisema kikae moyoni na tukitendee kazi. Isiwe tunafanya biashara tunawauzia watu wananufaika, sisi wenyewe tukawa kama mafundi washi au wafinyanzi. Waswahili wanasema mfinyanzi huliagaeni, na wengine wanasema kwenye miti hapana wajenzi. Miti mingi wanayo, lakini wenyewe hawatumii kujengea, wanakuja kutumia watu wengine. Kwa hiyo hivi ndo vitu vitawafanya watu siku ya Kiyama wakasikitike sana. Yani nimepoteza mimi fursa adhimu, nimepoteza wakati wangu muhimu, na nimeacha kufanya mambo ambayo kwangu mimi mali sana, kumbe leo ninayahitaji, lakini wapi, unakuja kukumbuka wakati umepita. Kwa hiyo kila fursa iliyopo mbele yako, kila linalowezekana litende, na hivyo ukilitenda unatakiwa ulitende with high efficiency, litendeke katika ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu kiwango cha malipo yake kiwe kikubwa. Watu watapitana pia mpaka katika viwango vya utendaji. Kama kuswali, sote tunaswali, lakini huenda siku ya kuja kufanywa tathmini, wengine swala ile ile ambayo wewe umepata 5 wamepata 90, na Mwenyezi Mungu anasema ananyongeza, anatoa. Kwa hivyo kutokana na muda, inshallah tuishie hapa. Aya kifungu kijacho tutakuja kusoma darsa ijayo biidhnillahi taala, ila kama ada turudie mara moja tafsiri ya neno kwa neno ili tuweze kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema ewe Musa. Mayahudi wanamwambia mtume wao, lan nasbira ala ta'amin wahidin, hatuwezi tena kuanzia sasa kustahimili kula chakula cha namna moja tu. Fad'u lana rabbaka, tuombee Mungu wako basi. Yukhrij lana mimma tumbitu al-ardu, atutolee katika vyakula vinavyooteshwa ardhini. Min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, atutolee mboga mboga, vyakula vya kubadilisha badilisha mitindo ya mapishi, ngano, vitunguu, adesi, vitunguu thomu na maji. Qala, akasema Musa, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivyo nyinyi mnabadilisha, munataka mpewe vitu vilivyo duni zaidi kuliko hivi vilivyo bora. Hii ndo akili nyie. Lakini sasa kama mnataka hilo na mnang'ang'ania, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, nendeni kwenye miji yenye ardhi ya kulima mtapata hilo mnaloliomba. Haya, nendeni mkalime basi. Wadhuribat alaihim dhilla, wakapigwa chapa ya udhalilifu kwamba Mungu amewaandikia kuwadhalilisha maisha. Walmaskana, na akawaandikia umasikini kwamba wao watakuwa ni masikini maisha. Wabau bighadhabin min Allah, na wamerudi kutoka safari moja kwenda nyingine, wakarudi katika hasira za Mwenyezi Mungu. Mungu kawakasirikia. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah, haya yalijiri kwa sababu walikuwa wanazikufuru aya za Allah. Na sisi tunafanya haya lakini kwa aina yetu, kwa staili yetu. Mayahudi wao walichukua kitabu cha Taurati wakaingiza mkono wao kwenye kitabu, wakachukua mawazo yao ya vichwani wakaandika mle kusema hizi aya za Mungu. Mengine wasioyataka wakayafuta, na mengine wakasema haya tubakishe, lakini turekebishe kidogo. Kwa hiyo ndani ya Taurati na Injili Mayahudi na Wakristo wamefanya makosa haya, wamefanya makosa kama hayo, tabdil, tahrif na iftira. Tabdil ni kubadilisha kitu, kuondoa ukaweka kingine. Iftira ni kuzua kipya ulichonacho ukakiweka ukasema na hichi Mungu pia akasema, kumbe umetoa wewe kichwani. Na tahrif ni kupotosha kidogo, ukalalamisha lalamisha, hichi tukiweke huku, hichi tukiweke huku, au hichi tukiondoe tubakishe hivi vilivyobaki, marekebisho madogo madogo. Wamefanya hayo ndani ya vitabu. Ama Waislamu alhamdulillah, na ni kwa sababu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu kusema kitabu hichi cha mwisho atakihifadhi kimatini, kimaandishi. Qur'ani iko safi vile vile. Sisi tunabadilisha kwenye utekelezaji sasa. Inafahamika hiyo. Wala taqrabu zina, basi wewe tembea tu foroforo, hata hii Ramadhani usiku wewe tembea tu uone, ujionee mwenyewe. Au pita tu chochoroni humu utakuta kila mtu na demu wake, kama sio sie tuliokatazwa. Ubadilishaji wa aina hiyo si tunafanya kwenye utekelezaji, lakini ndo yale yale mama kumwita bi mkubwa.
Kubadilisha ni kubadilisha tu. Kwa hiyo yote haya wenzetu yaliwapata, biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, walikuwa na tabia ya kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wanaambiwa vingine na wakafanya vingine. Wayaktuluna nabiyina bighairi alhaqi, walikuwa wanawaua na manabii pasi na sababu za kustahiki kuuawa. Basi tu wanawaona ni madhubuti, wanasimamia anayoyataka Mwenyezi Mungu kwao, wakasema watu hawa ni kikwazo, kama hatujawaondoa hapawi jambo hawa. Kwa hiyo watu ambao wanasimamia haki wanaondoshwa ili watu wapate kukuza batili zao. Hata na sisi Mwenyezi Mungu akitukirimu watu wenye msimamo wakaisimamia dini sawa sawa, hawataacha kupata misukosuko. Historia inatufunza hivyo. Wengi katika wanawachuoni wamepita jela, wametunga vitabu jela, wameishia vipofu, wameishia na ulemavu, wameishia hivi. Dola zao pamoja na kwamba ni za Waislamu hazikuridhika na ile misimamo yao, sababu ndo watu wana taratibu zao nao wana ilani zao na zinataka zitekelezwe na zimepewa wasimamiaji. Hawawezi kukustahimilia wewe ukuze dini yako inayopingana na taratibu zao za nchi. Kwa hiyo wanawaua mitume. Mayahudi walifanya hivyo zamani na wasasa wanafanya pia. Weza ukasikia mtu kakamatwa yuko mahabusu, lakini mkenda kutaka kumuona haonekani. Miaka ikapita hajatoka mahakamani, hajenda mahabusu, ukenda hayupo. Allah haya kaya ripoti yametendeka zamani tu, watu wema yanawapata mambo. Dhalika bima asau, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kuasi kwao, ya Mungu hawakuyataka. Wakanu yatadun, na walikuwa ni watu jeuri, wanapenda kupindukia mipaka. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wafuasi wa Muhammad. Walladhina hadu, na wale ambao ni Mayahudi, wanasema wao wameridhika na Musa na Taurati yake tu. Wanasara, na Wakristo ambao wao ni watu wa Bwana Yesu tu na Injili yao. Sasa hata Injili haipo, kuna Biblia. Wasabiina, na wapagani tu wengine wasio na kitabu cha asili ya mbinguni. Man amana minhum, man amana billahi, katika wote hawa atakayekubali kumwamini Mungu kwa imani hii inayotakiwa sasa, Waislamu, Mayahudi, Wakristo na mapagani. Man amana billahi, atakayemwamini vizuri Mwenyezi Mungu na Mungu akaridhika. Wal yaumil akhir, na akaamini siku ya mwisho na akajitayarisha kwa kuyafanya hayo ya kumfaa siku ya mwisho. Wa amila salihan, na akafanya mema. Falahum ajruhum inda rabbihim, yapo tu kwa watu hao malipo yao hayatapotezwa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatohuzunika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim. Waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Wakhtim lana bisa'adatin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahd wa ilayka tukulan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nashhadu an la ilaha illa Allah.
Astaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.